Dear viewers, welcome Utume TV. Jesus is coming back again.
Basi iache hivyo hivyo, tutaendelea kusikiza Biblia itatueleza. Kwa hiyo mngojee Bwana, piga moyo konde. Ukisikia mtu bwana piga moyo konde, ni tafsiri ya lile neno havaa. Kwa hiyo anataka kukueleza kumngojea Bwana na kupata zile nguvu, sio hizi za kimwili, kwa sababu kuna uka wa moyo na hiyo misuli. Zaburi 130 na aya ile ya 5. Hiyo itakuwa aya ya pili, halafu tutaacha hapo tuiangalie sasa jinsi inavyomaanisha hiyo ni nini hasa. Hebu soma Zaburi 130 na ile aya ya 5.
Nimemngojea Bwana,
Nimemngojea Bwana,
roho yangu imemngoja,
roho yangu imefanyaje?
imemngoja,
Imemngoja. Sasa sikiliza, anaeleza nimemngojea Bwana, lakini kumngojeaje? Sio kama mimi na wewe tukiwa kwenye kituo tunangojea usafiri. Sio hiyo, ila kinachongoja ni roho yake ndio inamngojea Bwana. Ndio maana pale akasema ninapiga moyo konde. Hapo ametumia neno sio moyo, ametumia neno roho, kwa maana ambayo inabeba zaidi ya neno moyo, kwa maana ile levu ile, hii ni zaidi ya pale, ina maana ya uhai wake, asilimia zote za uelewa wake, nia yake yote na kila kitu. Anajumlisha akili, anajumlisha nia, anajumlisha ufahamu, anajumuisha mapenzi aliyonayo, anazungumzia hamu aliyonayo. Ndio anatumia neno kwa roho yake yote. Ndio unasikia neno mpende Bwana Mungu kwa roho yake. Na wakati fulani Mungu anaacha kwa moyo, anaingia moja kwa moja kwa roho. Ndio anatumia neno roho hii radhi, lakini mwili, kwa maana roho ina maana pana zaidi, kwa maana hakuna kinachobaki isipokuwa mwili peke yake. Na hivyo anasema nimemngoja Bwana na moyo, roho yangu. Msomaji, rudia tena hapo.
na roho yangu imemtumainia,
Roho yangu imefanyaje?
imemtumainia.
Imemtumainia. Kwa hiyo nimemngoja kwa yeye Bwana, lakini kwa roho yangu yote nimemtumainia. Ndio maana hilo neno havaa lina maana ya weka pamoja, lina maana ya ngojea, lina maana ya maini, lina maana ya piga moyo konde. Lakini hiyo yote ni nini? Sio hali ya kimwili, ila ni hali ya kiroho. Hizo ni aya chache zinazoelezea ni maana yake. Kwa hiyo kavar, nikurudishe kwenye neno lake asili kabisa, kavar. Hiyo neno havar lina maana ya uzi au kamba. Uzi au kamba, lakini sio kilicholegea, kilichokazika kutoka hapa, kwa mfano incha moja mpaka incha nyingine. Kwa hiyo ndio maana wakati Mungu anasema yakusanyike pamoja, maana yake amekaza hapa na akavuta hiyo uzi aka.
Kila taifa, oh jamani, kila kiumbe, onyo la mwisho.
Kwa hiyo ndio maana utaona hilo neno uzi kwa mahali, imeshikwa mahali. Kama ni uzi wa gitaa umeshikwa mahali, alafu ukakazwa huku ukakazwa na kule. Hiyo Kiebrania tunasema ni khavar, umekazwa huku na ukakazwa huku ili utoe sauti iliyokusudiwa. Kwa hiyo Mungu alikaza wakati anaumba, akafanya hivyo hivyo. Halafu ni kuweka imara. Kuweka imara kunatokea na nini? Kukaza. Lakini Bwana. Isaya anasema wanaomngojea Bwana. Kwa hiyo wanapomngojea Bwana wanakuwa na nguvu mpya. Hicho ndicho ambacho kinazungumzwa pale. Kwa hiyo kaza huku na kaza upande huu. Nini maana yake? Wanaomngojea Bwana, Isaya ameandika ili watakaosoma Wasitarajie mambo mawili, naomba usikilize vizuri. Wasitarajie majibu bora kutoka kwa Bwana. Hajaandika kwa ajili ya jambo hilo. Jambo la pili, wasitarajie Mungu abadilishe mazingira yao. Hapana. Ila amesema tu wamgoje Bwana. Sio wangoje majibu yake bora, sio wangoje akibadilisha mazingira yao. Wamgoje yeye. Nini maana yake? Anachomaanisha kungoja ni nini? Kaza upande huu na kaza upande ule. Nia yako kama iko hapa, imekaza hapa kwenye ufahamu wako, ikaze upande wa Mungu hapa. Na kuikaza upande wa Mungu sio kwamba kuna majibu hapa katikati yanayokuzunguka, madhara yanayotokea hapa eti yayeyuke yapotee. Isaya anataka wasomaji huku nia yao ikakazike upande ule. Sio hasemi wanapongoja hapa Mungu aondoe yanayomzunguka hapa. Ila nia yake, roho yake ikazike na yeye Mungu. Ikishaunganika na yeye watapata. Hawatazimia, kwa kuwa uzi wao, ile kodi yao, rope kama ni kamba, kodi shikwa na yeye. Na amekueleza mwanzo, hachoki yeye, hazimii yeye, akili zake hazichunguziki. Kwa hiyo anasema sasa, kama ni hivyo, jifungamanishe na yeye, halafu uone kama utachoka, uone kama utazimia. Hapana. Nini maana yake? Kavaa inamaanisha hivi, hamisha lensi. Shift your lens, hamisha lens from around you, itoe kwa kinachokuzunguka ipeleke kwingine, focal point. Kuna sehemu inayoeleza, unajua hizi kamera zina hiyo lens, halafu ukiingia telescope ina hiyo lens, ukiangalia miwani ina lens, ukiangalia hizo nani microscope ina lens, ukiangalia nini hizo telescope zina lens. Hii kazi ya lens ina mambo mawili pekee, na wanazitaja zina aina kuu mbili tu. Kuna moja wanasema ni convex lens na nyingine wanasema ni concave lens. Sasa hizo nilisoma kwenye physics, lakini sikiliza ujue maana yake, matumizi yake iliyoko hapa. Ile convex lens ambayo unaona ni mduara hivi umevaa, kama ni kwenye macho umevaa hiyo ya kwenye miwani, ama ni ile ya kwenye kamera, ama ni ile bara popote, ikiitwa convex lens maana yake katikati ni nene, ile lens katikati ni nene, halafu kadri unapotoka katikati unaenda pembezoni, unene wake unapungua. Kwa hiyo katikati ni thika, halafu ukija pembeni inakuwa thin, inakuwa nyembamba. Na kwa nini inakuwa vile? Ina kazi kubwa ya kukusanya mionzi yote ya nuru. Inapofika kwenye ile lens, kwenye ile nene, inakusanya. Kama ilikuja namna hii, naomba watu nane, naomba watu nane, hebu njooni hapa kidogo. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Watu nane. Basi wanawake wanane. Sasa au kwamba hapa wanawake ndio wako hapa, afu mimi naita watu. Njooni tu hapa, njooni tu hapa.
Kila taifa.
Asante. Hii convex lens ambayo ina converge nuru. Kwa hiyo nuru ikitoka kule, maana nuru inasafiri katika mstari ulionyooka tofauti na mawimbi ya sauti. Sasa inapokuja katikati inakuwa nene. Simama hapa, njoo usimame hapa. Sogea tu hapa mama. Ehe, alafu sogea hapa. Njoo hivi sasa mstari hapa. Njoo hapa mama, we njoo. Ehe. Hapa. Sogea hapa hivi. Kwa hiyo hapa katikati ya lensi ni ya mduara ama hiyo lensi yoyote, katikati hapa ni thick, ni nene, thika hapa. Kwa hiyo mionzi ikija huku, ukitoka katikati kwenda huku inapungua unene.
Ukitoka katikati kuja huku inapungua unene, lakini hapo katikati ni nene. Kazi yake ni kwamba mionzi yote ikija, naomba mtu mmoja njoo, mwanamke mmoja, mwanamke mmoja simama hapa. Kama lensi zina ile mionzi inatokea huku, nuru inatokea huku, huku nje. Ile nuru ikija, zinakuja mistari mingi ya nuru, zinakuja mingi za nuru tokea huku, kama imewasha tochi zinakuja mingi. Ikifika, kazi ya hii lensi inazikusanya zote zile nuru, inatoka ikielekea hapa. Hutaziona huku, utaona huku, utaona inakuja wapi. Hiyo inaitwa convex lens. Maana yake umehamisha, unafanya huyu ndo anakuwa kitovu cha mwendo wa mishale ya nuru, inakuwa ndio focal point. Na ili ulete nuru zote zinazotokea kule zije hapa, wanatumia convex lens. Kwa nini? Hapa ni panene, naomba usikize vizuri. Lakini ukiweka ile inaitwa concave lens, katikati ni pembamba, alafu huku ndio panene. Sogea hivi sasa, sogea hivi mama, one miwani yao wanayotupatia. Ehe. Haya, hapa ni moja moja, alafu huku ndio panakuwa panene huku. Kuna panakuwa panene huku. Ehe. Sasa hii lens ya namna hii ndio inaitwa concave lens, ambayo katikati ni pembamba, lakini unapotoka katikati kwenda pembezoni unaongezeka unene. Sasa hii lens kazi yake ni kutawanya nuru. Kwa hiyo ikiwa kiko hapa, nuru inakuja, ikija ikifika hapa, ile inatawanya. Inapotawanyika sasa, chukulia watu wako hapa sasa. Kwa hiyo inapokuja hapa inaenda hivi, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi. Nuru imetoka sehemu moja inamulika tu hivi, lakini ikikutana sehemu ambayo ni nyembamba hapa, halafu huku panene, huku panene, inapogusa pale, ile nuru inaongezeka, inatanuka, inakwenda hivi, inakwenda hivi, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi. Ndio inaitwa concave lens. Isaya anaandikia watu wanaosoma ya kwamba wahamishe, wabadilishe lensi yao, badala ya kusambaa, kuona kwao kusambae, badala yake kuelekea kwenye yeye ambaye ni kitovu. Kaza pale ile kava, weka pale ile kamba ama ncha, iunganike pale. Anachosema ni nini? Hamisha akili yako vinavyokuzunguka. Ukibaki hapo utazimia, utachoka.
O jamani,
Hofu za maisha, changamoto za maisha. Isaya anasema hamisha, badilisha lensi.
Onyo la mwisho.
Usipoibadilisha utaona haya yanayokuzunguka, utaona hao watu wanaokuzunguka. Angalia kielezo chake hivi, angalia kielezo. Hebu nenda upate kielezo chake, kwa sababu tayari muda wangu ndo umeniambia ninapaswa kuelekea kusimama sasa. Hebu nenda kwenye kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya kwanza, halafu usome ile aya ya 5 na aya ya 6, halafu tutaruka tuingie aya ya 8 hadi aya ya 10. Hebu soma Samueli ya kwanza sura ile ya kwanza, waraka wa kwanza, sorry, Samueli ya kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 5 na mstari wa 6.
Anasema, lakini Hana humpa sehemu mara mbili,
Anasema huyo ni Elkana alikuwa anampa mke wake Hana sehemu mara mbili.
maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Alimpenda mama. Sawa.
Ila mwenzake humchokoza sana,
Penina alikuwa anamchokoza sana,
hata kumsikitisha.
Hata anasikitika Penina. Hana anachokozwa, na kule kuchokozwa kulifanikiwa, maana Hana alisikitika sana. Mstari wa 8 hadi wa 10.
Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini?
Akamwambia, Kwa nini unalia?
Kwani huli chakula?
Mbona hauli chakula?
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Una huzuni? Angalia, moja, Hana alifanyaje?
Je.
Alikuwa mtu wa kulia. Mbili, huzuni. Tatu, jamani, msomaji soma wasikie. Elkana alimwambiaje? Hebu soma.
Elkana mumewe akamwambia,
Moja,
Hana, unalilia nini?
Ina maana Hana alikuwa anafanyaje?
Analia.
Analia. Mbili,
Kwani huli chakula?
Hana alikuwa anafanyaje?
Hali.
Amepoteza ladha ya kula chakula. Tatu,
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Moyo wake una huzuni.
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Halafu
Ndipo Hana akainuka.
Hana akainuka.
Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo,
Nenda mstari ule wa 15 na 16. Twenda akiwa hekaluni.
Hana akajibu, akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Hana akajibu hasha, Bwana wangu, Alikuwa anajibu ile hoja ya Eli kuhani aliposema, mbona unakunywa afu ndio unakuja kanisani katika ibada? Kwa hiyo mama yule anajibu, roho yangu ina nini, msomaji?
Mimi sikunywi divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Aha, hapa nimekuja kumimina roho yangu mbele za nani?
Za Bwana.
Za Bwana.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Nimenena kitu gani?
Hata sasa.
Amenena nini kwa Bwana? Amenena nini kwa Bwana?
Maombi.
Msomaji hayo sehemu.
Fungu la 16.
10.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena,
Bali kule kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndiko nimefanyaje?
nilivyonena hata sasa.
Kwa hiyo Hana alinena nini kwa Mungu?
Kwa namuomba
Alinena nini kwa Mungu? Kuugua kwake, kusikitika,
kwake.
na aliyosema nimemimina moyo. Hakuna mahara alinena habari za Elikana wala Penina kwa Bwana. Ila alieleza kusikitika kwake na kuugua kwake. Ona kilichotokea kwenye aya ya 18 peke yake. Hebu soma aya ya 18.
Naye akasema,
Akasemaje Eli?
mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Akamwambia Eli, nipate kibali machoni pako.
Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Yule mama alipoondoka pale alifanya mambo mangapi maishani mwake? Moja,
Akala, akaenda,
alienda ndio, lakini alifanyaje?
akala
Alikula nini?
chakula.
Hapo nyuma kulikuwa kuna hamu ya kula chakula.
Hapana,
La pili, alifanyaje msomaji?
uso wake haukukunjamana tena,
Uso wake haukufanyaje?
haukukunjamana.
Hana huzuni tena. Swali langu ni hili, alikuwa tayari mjamzito?
Hapana.
Nini kimetokea?
Imani.
Mimi mara nyingi nikisikia watu wanajiita ni watu wa maombi, lakini bado ukikutana nao wanakusimulia changamoto zao, sifuri. Ulisikie vizuri. Kumngojea Bwana anakofanya Hana, naomba usikize vizuri. Alihamisha focal point yake, focus, akashifti kutoka kilichokuwa kinamzunguka kwa Penina, kwa Elikana, akakipeleka kwa Yehova.
Amina.
Maana yake aliondoa macho kwa Penina, akaondoa masikio kwa Penina, akaondoa uso wake kwa Penina, akamwona yeye. Na alipomwona Mungu, maana yake wote waliokuwa hapo nyumbani haikuwa tena attention yake. Alishift attention kutoka kwenye ugonjwa, kutoka kwenye kusemwa vibaya, kutoka kwenye changamoto. Saa hii ana appetite, saa hii hana huzuni.
Amina.
Kwa nini? Wamngojeao Bwana. Kwa hiyo nini maana ya kumngoja? Ni kujisalimisha kwake. Kwa sababu kumngojea Bwana sio kuondolewa kwa kina Penina, sio kuondolewa kwa maneno ya Elikana, mimi ni bora kuliko watoto 10. Ilikuwa vyote ni vituko tu hivyo. Kumngojea Bwana bado unaishi na Elikana, bado unaishi na Penina, na Penina hana mpango wa kuacha kutukana, ila una appetite ya 100% na una furaha maishani mwako mote.
Amina.
Kilichofanyika hapo, wanaomngojea Bwana maana yake wamejisalimisha kwake. Na kujisalimisha, njoo hapa dada, njoo.
Unajua kumkaba mtu, mkabe hapa shingoni. Wewe unamkumbatia, mimi nakwambia kumkaba. Hebu mshike namna hii. Shike, mwachie tu mama, hataenda zaidi ya hapo. Kama huyu ni Penina amemkaba namna hii, focal point yake, shift ya attention yake. Huyu mama kama ni Hana, alipotoka kwa Bwana, matusi yake hayajaisha, ameendelea kumkaba. Kama ni madharau yameendelea, ila muonekano wake hamuoni Penina, ila anamuona Mungu asiyechoka, asiyezimia, akili zake zisizochunguzika. Kwa hiyo yote yanayoendelea hapa katikati sio tena, hana huzuni tena, wala hawezi kulipa kisasi. Maombi ya watu wanaomngojea Bwana sio nguvu za kimwili, ni nguvu za uwezo. Kuna lugha moja ya Kiingereza nasema fortitude. Fortitude ni strength of the mind, yani nguvu ya akili. Kwa vipi? Ambayo unakutana changamoto bado uko mtulivu, usiye na malalamiko, huna manunguniko, wala huna harara, hauna pressure, hauna depression, hauna sonona, hauna chochote. Nisikize ndugu zangu, kuna wanasaikolojia leo wanaotueleza kila mtu lazima awe na msongo, awe na sonona. Wamngojeao Bwana.
Amina.
Hiyo ni saikolojia, sio neno la Bwana. Kwa nini tuna pressure? Kwa nini tuna misongo? Ni kwa sababu attention yetu iko kwa yanayotuzunguka na sio kwa Bwana. Mngojee Bwana ndio chombo cha kutepu kile kisima cha uwezo na nguvu za akili, kwamba ukitukanwa hauwezi kurudisha mabaya, utakuwa na huzuni, una nguvu zako. Hamisha, badilisha lensi, toa maeneo yako, mngojee Bwana.
Amina.
Mchungaji Toto Bwire Ege Kusaga atatuombea. Ikiwa ni shauku yako, uhamishe mawazo yako kabla, kama ilivyokuwa kwa Hana. Hana ujauzito bado, lakini amemimina moyo wake kwa Bwana. Hana ujauzito bado. Acha wale wanaopata ujauzito ndipo wanasema namshukuru Bwana, nilikuwa tasa, sasa na mtoto. Hapana, wanaomngojea Bwana wanakuwa na furaha, hawana huzuni na hawajabeba hata ujauzito. Surrender. Tutakuja kuiangalia vizuri hiyo, Pastor, karibu sana. Na ile shauku yako kwa Mungu nisaidie kubadilisha lens ili muonekano wangu wote uende kwa Bwana ambaye ni mkubwa kuliko yanayotokea maishani mwangu. Simama pale ulipo. Simama tu pale ulipo.
Kila taifa.
Inamisha uso wako. Baba, tuliosimama mchana huu, ukitutazama wengi bado lensi zetu ziko kwenye mazingira yanayotuzunguka. Wengi wetu hatujahamisha, lakini mchana huu wa leo umetusaidia, nasi tumeazimia kuanzia sasa mazingira yoyote yanayotuzunguka ya dhiki, ya magonjwa, ya shida, ya matusi hayatakuwa sehemu yetu kuyatazama. Sisi tutamtazama Yesu, na tukimtazama Yesu ushindi ni hakika. Fanya hivyo kwa kila mama aliyekuja hapa, kwa kila binti ambaye amehudhuria katika mikutano hii, na mwisho wanawake wote waliokuja katika mikutano hii wakirudi katika maeneo yao husika wawe tofauti na namna walivyokuja, katika jina la Yesu, amina.
O jamani, kila kiumbe, onyo la mwisho, kila taifa. O jamani, Mwisho.